Siku ulikuwa unaniambia ati pesa ni Ulinitumia 5000 ukaniambia umenitumia ya mtoto ya maziwa, nikafikiria ni pesa yako Mato.
Chini kwanza. Tulia, mimi si mzae. Mimi si mzae. Mimi si mzae. Tulia. Tulia, kalisha chini kwanza. Tulia. Usiniguse, mimi si mzae. Mimi naenda kurarua. Mimi na sitaki mchezo. Kalisha chini kwanza tubonge.
Msipigane tafadhali Mato.
Haina na maadhi tujue.
Hata wewe unataka kunikosea heshima.
Si hata hivyo. Ni venye sasa wewe umeanza kuleta vitu zingine hazinibambi.
Wacha nikwambie. Andika resignation letter kesho kuja nayo kwa ofisi. Unataka kunikosea heshima?
Ah, sasa ukianza hapo sasa hata nimeshika rada. Wewe tuwaitia mashi tu tudungie tu maadhi tu hii simu mara hiyo akuje tu hapa saa
Ah. Nakwambia najua
Dunga,
hii.
kucheza na watu kama najua kucheza na watu kama nyinyi.
dunga. Hebu nataka kuona huyu mwanamke. Hebu dunga hiyo simu.
Sasa kila kitu mimi najua vizuri sana. So nipigie madha akuje, si ndio?
Dunga simu, dunga.
Tuongelele hii story kama madha amekaa hapa na wewe
Piga, piga.
Mato, unajua
umekaa hapa.
Piga, piga.
utapoteza.
Hata nikipoteza haina shida, but nitakuwa nimesimama na line
Are you sure?
Piga, piga Mato, piga simu.
inaeleweka.
Au wacha kunishika. Wacha kunishika. Nani amekwambia kuja hapa airport? I'm talking to you. Nani amekwambia kuja hapa? Kwanza umekuja kuweka watoto wangu kwa baridi hapa kwa nini?
Wewe mwanaume, ulitoka hapa miaka ngapi iliyopita?
Wacha mimi sitasikia. Hiyo sio neno. Mimi nyakati nimekuweka mahali nimekuweka unakaa hapo mpaka nikuokote.
Uliniweka wakati penye uliniweka ulikuwa.
Sikia, sikia, sikia.
Msipigane.
Mimi sina
Hebu sikia vile huyu kitu inaongea.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa tumeona tutafutane na mtu mwenye mzae amesema hapa kwamba alitumiwa pesa apatie huyu msichana, ndio mambo inaweza kuwa rahisi. Uko aje bro?
Kwa fiti jo.
Uko salama? Unaitwa nani tafadhali?
Naitwa Mato.
Mato. Mato, unajua mzee, najua.
Huyu ni bazu, huyu ni mtu wangu. Amenitoa mbali jo.
Amekutoa mbali. Unajua bibi yake?
Pia unamtambua tu kisniper, lakini mtambua tu kisniper.
Unamjua kama nani? Eh?
Mzee mimi na mzee tunatambuana tu. Yeye ndo mzee wetu.
Wewe unamjua kama nani? Wewe unamjua kama nani?
Najua kama kampoa kamzaa hapa.
Oh. Sasa Mato tumekuita hapa, kuna malalamishi nakuja hapa na tumeona ni vizuri sana hata wewe pia tukuhusisha hapa tukaongea na wewe kidogo ili tuone kama tunaweza pata solution ya haraka haraka hii maneno iishe. Huyu ni mzae amekuwa Qatar, najua unajua.
Anatambua.
Aliacha huko bibi yake na alimwacha na familia, unajua hiyo?
Hiyo anatambua kila kitu.
Ya, na venye alimwacha na familia anasema kwamba kuna okay, huyu amelalamika, alileta malalamishi akisema kuna vitu alifanya na huyu mzae na bado hazijakuwa sawa hata venye amerudi, so kuna vitu zenye anadai mzae na mzae pia hapa anaongea akisema kwamba kuna pesa yenye alikuwa akitumia huyu bibi yake ajisaidie nayo huku, lakini kwa hiyo pesa alikuwa anatumia wewe ndio umpatie, si ndio? Ni ukweli alikuwa anakutumia?
Kweli kweli kweli. Nimekwambia mimi ni plug wa mzee. Huyu ni bazu, huyu ni plug wake. Kila kitu nilikuwa namtumia.
Amekutumia pesa mara ngapi bro?
Yes, uncountable, siwezi hesabu.
Ni pesa alikuwa anakutumia kupeana huku ama yako tu ya kujisaidia?
nimekuambia.
Hiyo sasa mimi kenye mimi najua mimi alikuwa ananipatia tu ilikuwa yangu. But mimi nilisotuma damu 5,000. Angalau ajishughulikie juu ya kamkidi kale.
Unataka kuniambia ile 200,000 nilikutumia kwa Equitel ulimpatia 5,000?
Of course buda, kwani mimi nilikuwa nafanya kazi ya punda nini?
Hebu Mato, we ulitumiwa
Wewe tuliza, tulia, tulia.
200,000 ukanitumia 5000.
Tulia. Ya mtoto akunye maziwa.
Eh?
Wewe unajua kwanza man, hebu kalisha chini kwanza.
Hii siku ulikuwa unaniambia ati pesa ni Ulinitumia 5000 ukaniambia umenitumia ya mtoto ya maziwa, nikafikiria ni pesa yako Mato.
Tulia, mimi si mzae. Mimi si mzae. Mimi si mzae, tulia. Tulia, kalisha chini kwanza. Tulia. Usiniguse, mimi si mzae. Mimi naenda kurarua. Mimi na sitaki mchezo. Kalisha chini kwanza tubonge.
Msipigane tafadhali Mato.
Haina noma, mimi niko sawa. Sipigangi mademu lakini.
Nimeteseka.
Sasa
Ulikula pesa 195,000.
Wewe unajua nimefanyia huyu mzae mavitu ngapi? Hiyo pesa hata ni kidogo.
Pesa ulitumiwa unipatie, sio yako.
Kwanza na. Wewe hiyo mimi nilikuwa najua ni yangu. Sasa wewe ni si nilikusoma.
Ulikuwa unajua ni yako.
Shukuru.
Mzae kumpea, ukimtumia pesa ulisema ni nani?
Wewe niambiaje mzae?
nilimtumia sort huyu. Unajua huyu kijana amekuwa akinifanyia kazi. Na ni kijana na trust sana. Na hakuna kitu siwezi trust na huyu.
Kaa tu chini.
Hata kama ni nini. Hakuna, hata yeye anajua ID yangu na kichwa. Sasa nyakati huyu alishinda na mambo mingi, mambo mingi, nikamtumia 200,000 at least afanye nini?
Na bado unani blame.
Wewe ndio ulikuwa una blame. Sasa umesikia nilikuwa natuma pesa?
Na mzee alituma hiyo pesa, hiyo na tudanganyane.
Okay.
Yes.
Na hata okay, alituma 200,000. Na we miaka 4 200,000 tuseme tu alituma. Tuseme tu ilinifikia. For example ilinifikia 200,000 ingetulisha for 4 good years.
Wewe ile kazi unafanya unalipwa unge make hiyo 200,000.
Hey.
Hii kazi unafanya ya kufulia watu inakulipa 200,000 kwa mwezi mwaka hii.
Ulinipata kama nafulia watu.
So mzee, unajua kwamba anafulia watu.
Haukuwa na kazi. Hivyo ndio vitu alikuwa ananitext akiniambia.
Na mwisho umeniambia kwamba ulimwacha kwa kazi. Unajua aje tena anafulia watu?
Alinitext akiniambia ya kwamba aliwacha kazi mahali nilikuwa nimemweka, anafulia watu.
Anafulia watu. Oh.
Na hiyo saa zingine anafulia watu, anapewa chakula ya tumbo.
Hapo ndio nimekuelewa.
Na watoto wangu wanalala njaa.
Ndio nimekuelewa. Sasa tukirudi nyuma, ukitumia Mato pesa 200K, ulimwambia hii pesa ilikuwa ya nini?
Yes.
Ama ulimwambia apeane yote ama kuna pesa ilikuwa anafaa kati yake?
Ni kama kijana wangu hakuelewa vizuri. Nilimwambia hiyo pesa patie mama.
Mbona unamuita kijana yako?
Kwani ni wako?
Madam tulia, acha mambo mengi.
Kwani kijana ni
Hebu acha kuniita madamu we Mato.
Tulia.
Ulikula 200,000.
Hiyo ni pesa kidogo. Ile pesa nimeshika ni mingi, hiyo ni pesa kidogo tena sana.
Hebu nipatie pesa zangu.
Nakupatia aje? Hiyo si mambo yako na mzae.
saa kaa chini.
Tulia.
Unaona hii mambo ya moto ndio inakuharibia.
Mambo ni kuelewana.
Kaa chini.
Tulia kwanza usikie mzae kenye anasema. Una hata kama ni pesa unahitaji utapatiwa, lakini sasa utulie kwanza, wache pilipili mingi.
Kaa chini. Na nilimwambia kutoka kitambo hakuna kitu hawezi chochote anataka atapata. Lakini sio kusimama hapa kupiga kelele. Sisi ni wanaume bwana. Na kwanza ni mbaya sana.
Hata unafaa ushukuru kwanza nilikujenga hiyo tao tano man. Sio mtu alikunywa maziwa.
Ilikuwa apewe 5,000.
Wewe tena unapiga tu kelele hapa.
Na alikuwa apewe 200,000.
Alikuwa apewe 200,000.
Yes.
Na si anasema alimpea 5,000. Wewe sasa kama mwenye ulituma pesa unamwambia nini huyu?
Okay, huyu nilikuwa na pesa yake isipokuwa communication ili diva hapo kidogo. But ile kitu mimi nataka huyu apatiane hiyo 195,000.
Wewe mzae kwanza unajua hata hufai kuongea hivyo. Mimi nakudai pesa ngapi man?
Kwani nani?
Kwani unafanya kazi bure?
Tulia. Mimi si mimi ndio nakujenga. Na
Ah, zile vitu nimekufanyia najua kila kitu ile unafanyanga.
Sasa we ni kazi gani unamfanyia huyu mwanaume
uwezi inuka.
Sikia.
hadi ulipwe 200,000?
Hiyo ni pesa kidogo sana. Ile kazi nafanya ni vitu mingi sana.
Kazi gani unamfanyia huyu?
Madam, unajua zile ujue ujui.
Anakufanyia kazi gani mzae?
Tuko na kazi, huyu ni manager wangu na ana run business zangu saa zile niko nje.
Biashara gani?
Mimi ni right man wake. So kama mimi ni right
So
Biashara gani?
man wake,
wewe nilikuweka kazini ukatoka, wewe ungekuwa manager. So tulia, usijue
Mko na biashara mnafanya na pesa zangu.
tuko na vitu mingi tunafanyanga.
pesa zako gani na una pesa wewe ndio unategemea.
Pesa zako gani tena?
Loan ya hiyo nilikuchukulia ndio mnafanya nayo biashara.
Sasa wewe mimi tena imetoka wapi?
Juu sielewi ni kazi gani unaweza mfanyia hadi akulipe 200,000 wewe.
Hiyo ni pesa kidogo na kwa bado ako na deni yangu kwanza ya zaidi ya hiyo. Tunaongelea nusu milioni. Wewe unaongelelea juu ya 190 hapa.
Ni nini sielewi hapa?
Hiyo pesa kidogo madam. Wewe tulia kwanza.
So
We Mato, utanipatia pesa leo.
Mimi utanichangamkia.
Utanipatia pesa leo.
Bilali, mimi sasa tulia jo.
Nani Mato, unajua kama ni nani mzae alichukua loan kwa majina ya huyu?
Hiyo na yeye anatambua, anajua hiyo eh.
Unajua?
Lakini sasa hiyo ilikuwa tu ni biashara yao, alikuwa anafanya sijui amfungulie sijui nini nini. Hapo nao sijui, lakini najua alichukua loan na jina yake. Sasa hizo zilikuwa za
Alikufungulia vitu alikuwa anafaa kufungulia kwa hiyo pesa.
Sasa Binai, hii maneno nitasema mara ngapi?
mzee huyu madam.
Huyu mwanaume nilimchukulia loan, akasema hii loan yenye namchukulia itatusaidia kwa maisha yetu ya baadaye. Sikuwahi ona kitu alifanya na hiyo pesa. Si baadaye alitoka akaenda Qatar na hakuniongelesha tena.
Mato anasema alikuwa akufungulia business.
Kwani wewe mzee kwani tena
Sasa unajua huyu Mato huyu ni kama ndio jambazi wake. Juu unasikia alitumiwa 200,000. Mi kunitumia 5K akaniambia amenitumia tu ya mtoto ya maziwa.
Mato huyu kijana Binai,
Hadi nikamshukuru, nikashukuru huyu jambazi huyu.
tena unaanza kuniita jambazi madam?
Nilimshukuru.
Hebu tulia.
unaona huyu kijana nimemtoa mbali. Hata mtu akimharibia sifa hivyo ati ni jambazi,
Hebu acha kuongea hivyo ati umemtoa
Bana.
mi nashangaa.
mbali. Bado unamsifu hapo, ulimtumia pesa
Na
Sasa
kunipatia.
Binai, hebu nikuulize,
mzee, nani John, wewe una support nani Mato?
siwezi msupport kuwa na hiyo pesa,
Unajua utanisupport je unilipingi? Unanipatianga do gani?
siwezi msupport
Ama ni juu anakudai ndio maana hata muongelelei muulizi hiyo pesa ilienda aje?
mambo na kudai, mambo na hata
Kumbe unajua kuna deni ya, unajua kama uko na deni ya Mato, si ndio?
Pesa
niko nayo,
Uko nayo, si ndio?
mingi jo.
Ndio maana hata uongelelei naona kama haikuhusu.
niko na deni yake na Mato,
Huyu Mato ni kazi gani anafanyia huyu mzee hadi alipwe pesa
Mato ako na deni ya pesa ngapi?
Eh, nakwambia ni nusu milioni.
mingi hivyo?
Half a million.
Hapa mimi. Alafu unajua sasa vitu zingine hata hakuna haja aniambie ati amenitumia pesa nipatie huyu. Hiyo ni vitu hata sifai kusikia. Juu mimi niko kwa shida. Nipatiane 200, nipatiane 200 aje? Na mimi mwenyewe niko kwa shida. Si bize unanisukumia huyu mtu huyu akunywa maziwa. Mimi nichukue hizo zingine nifanye shughuli zangu.
Mato saa hiyo nikikushukuru.
Juu pia mimi niko na madeni zangu. Lazima nifanye mashughuli.
Mato, saa hiyo nikikushukuru umenitumia 5K.
Juu mzae hakuangi. Ya kwanza ulisema asanti mingi sana ukanibariki na nilifurahi madam.
Au kuona aibu? Au kuona aibu?
ile
Hiyo ilinibamba.
kitu iliyoko, mimi siwezi kuja ku make differences ya kijana yangu. Huyu kijana nimemtoa mbali.
Ati kijana yako.
Yes, peke yake.
Nyinyi wanaume wawili ni majambazi. Juu kitu amenifanyia bado unamuita tu
Vile utaichukua,
Eh, madam wacha kuita majina
kijana yako.
vile wewe utaichukua, lakini
makubwa makubwa. Yaani ni jambazi.
Nitawaita na tena nitawaita makubwa kushinda hizo.
after all wewe utakuja ulale kwa miguu ya majambazi. Wewe ukituita majambazi, sababu mimi nimesema unyenyekee upate usaidizi, rather else no.
Mato, unajua mahali huyu msichana anakaa?
Eh, nishaifikanga huko mara moja. Eh.
Huyu maisha anakaa unaona kama anakaa maisha mazuri.
Akae kai maisha poa.
Unajua hata nilikuwa hata niliulizanga mzae day fulani rada ni gani. Mzae hakuni akanipeleka peleka peleka hivi, nikasema hiyo ni mambo yake ya kibinafsi. Siwezi kaingilia watu wa. Juu unajua zile vitu yeye hufanya. Yaani sasa madam ndio maana hata hiyo nikitumia hiyo ndio niliamwacha nimsukumie ajisaidie kidogo, unajua? Juu niliona aishi fiti. Lakini pia hapo mzae pia wewe ulicheza chini. Unawezaje ukachukua madam alafu unamweka na hiyo life?
Mimi niko na more than one wife. So yeye kama ni yeye ni manga sio priority kwangu.
Lakini mzae pia hapo ulicheza vibaya. Uko na mapesa, pesa uko nazo, angalau ungemnini tu.
Mimi pesa sio ya kutupa kwa choo.
Eh.
Pesa
Kwani ukisaidia huyu ni kutupa pesa kwa choo mzee? Na kuna familia yako.
vile wewe huoni vile anaamuka, mtu anaamuka kama mwanaume.
Anaamuka juu ya hasira na ni mtu mwenye ako na machungu ya vitu zenye anauliza.
Sasa hasira atapika hewa.
Hapana, anauliza vitu zenye anataka.
Hebu mwambie amuke ni amuke. Atapiga, atarusha hata ngumi moja. So ndio umwambie atulie. Kama yeye ni mwanamke chini, alafu sisi tupite juu. Hivyo. Lakini akiniambia ati sijui ati kuja kunishikashika hapa vile alikuwa na behave airport. Oh, my friend. Wewe utaendelea kumsaidia na 50 bob ile ulikuwa unamsaidia. Hakuna pesa sina. Lakini pesa itaki kelele buda. Pesa itaki kelele. Unaona mbeleni alikuwa amekutafuta. Tukiwa na mtoto wa kwanza alikutafuta? Au kutafuta, si ndio?
Mambo ilikuwa sawa.
Hakukutafuta, si ndio? Mtoto wa pili akapatikana au kutafuta.
Si amenitafuta kama shida zimeshakuwa mingi.
Na akanisindikiza Shida inaletwa na nini?
Na mimi sasa nasaidianga hao watu, ndio maana alinitafuta, hata aliona kazi zenye huwa nafanya.
Shida wewe alikwambia shida ilianzia wapi?
Hakuniambia. Uliniambia shida ilianzia wapi? Wewe uliniambia tu alitoka hapa, akitoka hapa mlikuwa sawa na akafika huko ndo venye alikuzimia simu. Si ndio hivyo? Hakuniambia shida ilitokea wapi. Mlikuwa mmekosana makosa mengine kabla hajatoka huko?
Hatukuwa na shida Binai. Tungekuwa na shida ningejua penye shida imetoka. Hata singekutafuta labda.
Mimi?
Ndio maana hatukuwa na shida, ndio maana nimekutafuta nijue shida iko wapi. Ye aniambie juu mimi sielewi. Hadi saa hii.
Alikuwa amekukosea nini John?
Mimi nilikupatia zile messages zote huyu mama, nilikuforwardia messages zote za matusi.
Hukuniforwardia?
Nilikuonyesha simu yangu.
Ah, simu yako sikuona.
Okay.
Hiyo matusi alianza lini? Kama umeenda Qatar ama uko huko?
Akuonyeshe.
Immediately nyakati nilienda Qatar, ndiye alianza hizo matusi. Alianza matusi. Tulikuwa in communication hata before then, mtoto wa kwanza. Tulikuwa tuna communicate hata nikiwa Qatar. Ili kitu ajui ya kwamba niko na mwanamke wa kwanza. Tulikuwa naye Qatar. Lakini ili kitu nilimwambia anajua vizuri, na mtu mkiishi naye unajua huyu anapendanga kiatu imepigwa rangi ama apendi. Huyu anapenda suit ama anapenda t-shirt. Huyu anajua vizuri sheria zangu. Na hata mwanamke kama hukufundishwa na wazazi kuinukia mwanaume. My friend.
Hebu acha kuleta wazazi hapa ndani.
Jane, nikuulize, Jane, nikuulize, sababu ya kwanza kutukana John ilikuwa nini?
Wacha kuleta wazazi wangu hapa ndani. Binai sielewi huyu mwanaume nilimtukana lini.
Haukumtukana?
Mbona nimtukane? Na alitoka hapa kama tuko sawa tu. Si tulikuwa sawa na yeye.
Na John alikuwa anakutukana wapi na anasema ulimblock? Messages zilikuwa zinaingia aje?
Madam, venye una react hivi unasema huwezi tukanana.
Hebu acha kuniongelesha wewe. Wewe ulitumiwa pesa yangu ukakula.
Sasa
Alafu bado unaniongelesha hapa.
Wewe unasema huwezi tukanana.
Hauna hata aibu.
Ona venye sasa umepandisha pandisha unasema huwezi tukanana. Sasa gani ni gani?
Sasa mimi napenda.
Kama unaweza kapanda hivyo juu, kumaanisha unatukanananga tu.
Wacha kuniongelesha wewe. Mato wewe ulitumiwa. Umeona vile nimeteseka hapa.
Sasa Binai sikia, unajua unaona Mato?
Huyu alikuwa Qatar, wewe tulikuwa na wewe hapa Kenya.
Eh.
Nimeteseka, umeona vyote na ulikuwa unakula pesa zangu.
Hata pia mimi nimeteseka, hata pia mimi nimeteseka. Ndio maana hii pesa iliingia na mimi nikaifanya venye ningeifanya. Juu nilikuwa nimeteseka.
Sasa wacha kuniongelesha tu. Na utaleta hiyo pesa ujue.
Sasa
Eh, madam tulia tu chini.
sasa ujue,
Utaleta hiyo pesa.
Tulia chini.
sasa ujue, unaona Mato ananijua vizuri sana. Na Mato anajua ile button anafinyanga kwangu. Lakini huyu ni mtu nimekaa naye kwa nyumba. Kwa hivyo Mato anijui zaidi. Mato hatujakaa naye kwa nyumba yangu. Yeye tunakuwa naye kwa ofisi. Na errand zote zangu za ofisi ni yeye. Huyu kama unaona hapa ndio unaona anarusha mkono anataka kunitoboa macho.
Mzee usitetee Mato kwa sababu anakudai.
Na kwa nyumba.
Ongea tu ukweli.
Eh, kwanza nyewe mzae nyewe kwanza hiyo maneno tunafaa tuishughulikie.
Mato.
Eh.
Mato ni kijana yangu nitamjenga. Huyu wewe hana shida. Si sasa niko hapa. Ah, Mato nitamjenga vizuri sana.
Mato.
Na sasa
We huyu rafiki yako sijui ni jambazi mwenzako, unajua vizuri vile alichukua shamba zangu mbili akaandika kwa jina yake.
Sasa si wewe usipatana hizo shamba ulikuwa kwa mapenzi.
Sasa
Sasa nyinyi ndio mnajua venye mlifanyana fanyana.
unajua, thank you.
Sasa sio ni mambo yenu ya mapenzi.
Unajua.
Sasa wewe unaanza kuleta kulialia nini sasa?
Eh? Hebu ongea na rafiki yako anirudishie mashamba tu.
Juu ya nini?
Hiyo ni swali gani unaniuliza?
Sasa wewe ukipatiana ulikuwa unapatiana juu ya nini?
Sasa unaona Binai. Huyu sasa amenidharau mpaka ameruka kwa marafiki zangu sasa.
Mato, wewe una support huyu akatalia shamba ya nani ya huyu msichana.
Unajua kama kitu ilikuwa inapatiwanwa, si walikuwa wanapatiana shamba? Sasa
Unajua ni shamba yenye aliachiwa na wazazi wake. Sasa hata ni kitu
na mbona yeye alipatiana? Hapo pia kuna
alimpatia juu alikuwa anamwamini akijua ni mpenzi wake mwenye atakaa naye kwa maisha yake yote.
sasa hiyo pande ya upenzi sasa hapo sasa tutacheza venye wanacheza.
Sasa wewe unaweza support huyu mzaa nani akatalia hiyo ni shamba yake ama unaweza sema nini kwa?
Mimi unajua mimi kama kwa mzae amenitoa mbali, hiyo sitadanganyana. So kuna vitu zingine naweza kaamua kusema hivyo niseme sawa, lakini pia mzae pia bado namdai. So kama pia mimi ni kisirani zangu pia nafaa pia mimi nimtolee. So ukianza kuniuliza mawaidha ati warudishiane shamba, wewe kwanza mnadhani anajua hii maneno?
Madam gani?
Sasa wewe umeanza gani?
Ah, kuuliza tu sasa venye naona hapa ni kama pia juu pia madam venye pia anaishi mzae.
Sasa umeanza gani wewe?
Huyo madhe namtaka.
Juu pia wenyewe madam pia anaishi mzae pia wewe sielewi.
Huyo madhe namtaka.
Sasa Mato ucheze chini wewe.
Mato, usicheze chini.
Wewe tutafutane kwa ofisi. Hizo mambo ya kuongea hapa.
Huyo madhe namtaka.
Hiyo mambo ya kuongea hapa Mato, hiyo story ya mademu gani wewe unaongea kuhusu?
Huyo madhe namtaka. Eh?
Ni madem gani unaongelea nani Mato?
Hmm?
Buda, kwani tena unataka niongee hizi maneno? Ama unataka tu
Si nimekwambia
Ongea tu, ongea, ongea.
nichukue hii simu nipige hii simu tuite
si
Piga simu, piga, piga.
madhe hapa.
yani
Sasa unasikia huyu anaanza kuniambia nalipa hiyo 195, mimi natoa wapi 195?
Piga.
Wewe bado nakudai kwanza, nakudai
Utalipa.
nakuuliza Mato, hebu nikuulize.
pesa mingi. Ama nidungie tu hiyo simu sahi sahi nipigie madhe tujue.
Hata wewe unataka kunikosea heshima.
Hata si hata hivyo, ni venye sasa wewe umeanza kuleta vitu zingine hazinibambi.
Wacha nikwambie. Andika resignation letter kesho kuja nayo kwa ofisi. Unataka kunikosea heshima?
Ah, sasa ukianza hapo sasa hata nimeshika rada. Wewe tunaitia mashi tu tudungie tu madhe tu hii simu mara hiyo akuje tu hapa
Ah. Nakwambia najua kucheza na watu
Dunga,
saa hii.
kama najua kucheza na watu kama nyinyi.
dunga. Hebu nataka kuona huyo mwanamke. Hebu dunga hiyo simu.
Sasa kila kitu mimi najua vizuri sana. So nipigie madha akuje, si ndio?
Dunga simu, dunga.
Tuongelele hii story kama madha amekaa hapa na
Piga, piga.
Mato unajua
wewe umekaa hapa.
Piga, piga.
utapoteza.
Hata nikipoteza haina shida, but nitakuwa nimesimama na line
Are you sure?
Piga, piga, Mato, piga simu.
inaeleweka.
Au utalia kama umepoteza.
Hai. Buda, hii shamba utarudisha, alafu mimi naipigia madhi kwanza hapa. Mimi pesa zangu kwanza utanilipa kabla hii story ya shamba urudishe.
Nani alisign against agreement ya shamba, si ni wewe? Unajua wewe hujui sheria.
Yeye ndiye alisign.
Si errand boy ni huyu na yeye ndiye alikuwa anasign hizo vitu.
Si upige hiyo simu, Mato.
Lakini hapana
Na hata kwa lawyer, kwa lawyer yeye mwenyewe ndiye alienda.
Hebu piga simu, Mato, piga simu, pigia huyo mwanamke simu.
Ile kitu haelewi ya kwamba hizi mchezo zote iko juu yake.
sasa ngoja kwanza, wewe ulikuwa unafanya hivyo. Ngoja sasa wewe mzae nikuulize.
Kwa hivyo ilikuwa mchezo.
So ngoja mzae nikuulize.
Enda uangalie hizo marisiti zote signature yake. Mimi hata kuna mahali signature yangu iko.
Sawa mzae, hebu acha nikuulize. So kumaanisha hata sheria sasa ikinipata mimi ndo niko kwa ngori. Wewe ulikuwa unajua ukifanya hizo vitu zote.
Ndio nakwambia tulia sasa, hakuna madhi unataja hapa.
Ah, nataja.
Ndio ni.
Sasa unajua kwa nini hautanithreaten?
Wewe ita madhe alafu tuone ni nani ako ndani. Ita madhe.
Hiyo sasa kwanza hata hapo umenichachishia. Wewe tunadungia madhe. Hiyo na madhe kwanza najua atastand na mimi juu kila kitu nimemfanyia na kwanga straightforward.
Ah, wewe muite.
Wewe zako na kwanga chini ya maji vitu zingine za ufala.
Madhe sio karao.
Najua vitu zako mingi. Kama ni ndoa unataka kuvunja utavunja.
Nakwambia madhe sio karau. Sasa atanitisha.
Haya, piga tu kelele. Haya.
Huyu ni wangu, huyu ni wangu, mimi ndio najua button ile nafinyanga.
Eh.
Lakini sasa nyinyi wawili naona mnapoteza wote.
Aya, mkimaliza kufinya button, pigia madhe.
Hakuna.
Yeye ndio namngojea sasa hapo.
Ah, hii maneno lazima
Kwani ni
Hebu mpigie.
tuishughulikie.
anampigia kwani ni wako?
Hebu wacha kuniongelesha wewe.
Apigiwe. Kaa chini. Mimi ukisimama hapa
Wewe
Mzee uko tayari Made kukuja kwa hii story?
mambo ya madhe.
Kama unasema sema tu mwe. Finya hiyo button uone.
Mambo ya madhe inaitoka wapi hapa?
Made
Unajua sasa Binai wewe ndugu yangu nilikuwa nafikiri unasaidia.
Made umesema ni huyo bibi yake.
Eh, huo ndio first one, huo ndio nilikuwa natambua kabla hii maneno ya huyu kama.
Wewe mnaongea naye pia?
Kila kitu. Na kwa maana rani familia, hii familia najua kila
alafu Mato wewe,
Uko na namba yake?
kitu yao.
Mato.
Kila kitu niko nayo. Eh.
Sasa tukimaliza hapo mpigie simu akuje.
Hiyo itanifurahisha.
Najua mzee hutaki akuje lakini akuje tu tuongee akiwa hapa.
Eh, juu sasa wewe umeanza kucheza vibaya sasa. Wewe unacheza foul, unaanza kubant na mimi sielewi.
Mimi nakwambia hawa watu ni kama wafanyikazi wangu hao wote wawili. Na hakuna siku utakuja kwa ofisi yangu kuja kunikalia, usimame juu ya meza yangu.
Mpaka mimi.
Either you follow my protocol. Oh,
Na protocol ni kukosa kunilipanga zile mairan zote nimekufanyia.
nimekata, kuna mahali nimeandika nikasema wewe sikulipi.
Sasa hizo ni miaka ngapi?
Kuna sheria
Hizo ni miaka ngapi? Ah, unajua wewe unajua nakulanga nini hiyo wakati unaburuka buruka ukienda sijui wapi.
tu, ndio nakuuliza tuliandikiana miaka ngapi nakulipa?
Ah, wewe mzee hapana. Wewe unafaa unajenga pia mimi niko na mkidi, pia mimi niko na
Mi sijui Mato utaniinukia hapa. You are like my son.
hiyo najua, lakini sasa ukweli ukweli nasimamanga.
Tulia, cool down, cool down.
Ah,
Cool down. So story ya madhe umeleta hapa aje?
sasa kama wewe ni mtu mchungu.
Mimi hata loyalty ile nilikuwa nayo kwako hata inajaribu kufade sasa because hiyo miaka yote sasa madhe unaleta kwa story aje?
Mimi bora mimi najua tu utanikanga. Alafu kwanza nimegundua ati kila kitu kwanza hapa nimesikia ukisema ati kila kitu ati umeniandikia mimi ndo nitakuwa kwa ngori.
Hauna, wacha nikwambie.
Hapo sasa umebant zaidi. Sasa nataka madhe akuje ndo tujue hii maneno hata kama sheria iko juu ya mkono yako.
Ndio nakwambia. Madhe hata kutoa. Ndio nakwambia madhe hata kutoa.
Obvious signature ya madhe na yako haifanani, si ndio?
Nashangaa. Zile vitu najua kwa hii familia.
Ama nikuonyeshe kwa simu zile vitu ulisign.
Ngoja zile vitu, ngoja unajua zile vitu najua kwa hii familia nikiamua kuamua kutoa toa huku nje haki sindakuwa nimeomoka. Ni venye nyinyi watu nimekuwa mmetoa mbali.
So tuambie tu hizo vitu sahi.
Uwezi.
Ah, hakuna haja hizo mambo mingi sasa.
Wacha nikwambie Mato.
Sasa ni mapema sana kuanza hizo maneno. Wewe tu madhe kwanza tukae chini tujue hii story inasolviwaje na ukiendelea kunitishia ujue sasa wewe ndio utakuwa kwa ngori.
Mato. Mato vile unamrank kama madhe, ongea na Buda, wachana na madhe. Na kama unataka upande wako ikiwa safe, wachana.
Safe gani na unikanjangi sasa mimi naishingiaje wewe?
Na si ndio nimerudi?
Ah, tuongee maneno katikati
Ah, nimesema siku ganji. Okay, what you do,
Mi
mara moja.
mimi siwezi threateniwa na mtu.
naona katikati ya Mato na mzee mko na siri kubwa sana yenye mnataka kuficha.
Wacha nikwambie Mato.
Yeah, ila mimi sidanganyana.
Mato, wacha nikwambie.
Najua mambo mingi. Hii familia najua mambo mob.
Wacha nikwambie. Hutani threaten mimi.
Na pia mimi utanithreaten.
Sawa?
Hiyo sasa ndio hapo ndio umesema ati nitaingia kwa serikali, hautanithreaten.
Are you sure? Are you sure?
Utaingia kwa ngori.
Kesho report in the office.
Biashara yako itaanguka. Mimi na there's nothing to lose.
Kesho?
Wewe ndio you have a lot to lose.
Are you sure?
Najua kila kitu ya kampuni yako man. You have a lot to lose.
Haina shida.
Sasa usinithreaten.
Hujui kama hizo kampuni zilisha fly na ndege huko juu.
I don't know, mimi bora ndo signature yangu iko hapo.
Mato, umejifanya rafiki yangu all this time. Na kumbe ulijua huyu mwanamume ako na bibi mwenye ako Qatar.
Sasa si kila kitu lazima
Na umwambi.
Hata nikakuuliza kama bibi yake alikufa ya ukweli ukasema yeye alikufa.
niwaambie.
Si uliniambia? Si uliconfirm?
Hizo ni mambo za wanaume.
Sahii tena we umekuwa errand boy wa huyo madhe.
Hizo ni vitu za wanaume. Siwezi kuambia kila kitu na wewe najua wewe ndio the second. Najua the first. Wewe ulikuwa unajua wewe the first pole.
Yeah.
Hey.
Hiyo ndio maisha.
So nani Mato?
Eh.
Nataka upigie huyo madhe simu akuje.
Hebu pigia huyo madhe.
Eh.
Si ndio mzee?
Itabaki tumefanya hivi.
Hapana, hakuna mahali madhe anatokea hapa.
Ah, sasa mbona hutaki tena akuje? Si tumalize hii tu story tu, alafu unikanje.
Si nimekuambia utulie, nimekuambia utulie. Madhe akikuja hapa atakugaja.
Wewe bwana utanikanja.
Wacha nikwambie kitu moja na utafuata sheria yangu ile ulisign kwa ofisi ya kwamba ikiwa kwa mlima, ikiwa chini utaifuata.
Aha.
Na that order, I'm giving that order now ya kwamba ile kitu mimi nitasema ndio utafanya.
Aha.
Mato, utapigia huyo mwanamke.
Huyu wachana na yeye, huyu hakuna hana chochote.
Utampigia.
Hakuna kitu atakulipa huyu.
Mpigie Mato, mpigie wewe. Mzee acha tu mada akuje.
Itabaki
Wachana na
kwanza sasa itafanyika iwe labda ndio uchukue simu upigie. Pigia madhi akamu. Wache
Mzee
wacha
mambo mingi.
najua atapiga Mato, mpigie madhe simu.
sikia.
Huyo mwanamke lazima ajue hiyo pesa yenye anasikia nayo vizuri ni pesa yangu.
Eh, itabaki hivyo ndio tumefanya. Ah.
Mpigie.
Sasa hata ukiangalia bibi yangu ako klasi ya huyu anasema ati pesa yake ni yako.
Pigie. Sahi
Hata walai polisi wakiitwa hapa, nani ataaccusiwa kama mwizi hapa between my wife and this one?
wakati mlikuwa na yeye huko unaona kama ni klasi yako.
Si ni pesa zangu mlichukua? Eh, hebu muulize.
No, being arrogant hata wewe mwenyewe unapotezanga ni chochote.
Eh, mzee pia unaongea
So,
Mzee, huyu si amekuwa mpenzi wako na mkazaa naye mpaka
sana. Man.
mpenzi my foot.
watoto wawili. Umezaa naye watoto wawili.
Saa zingine you just call it a quit.
Hao watoto si ni wako?
I told you and I'm repeating that again. Nyakati huyu mwanamke atakuwa na heshima. Hii anashikia nani sasa nini kiuno ati anasimama?
Nadhani heshima amepoteza wakati umemkosea wewe.
Atoke kama amekosa heshima. Ama mimi nitoke. Nyumba si ni yangu. Either atoke ama mimi nitoke. Huwezi nilazimisha na ati mwanamke anashinda kukufanya hivi kwa mapua.
Nyumba anaishi ndio unasema ni yako ya mabati.
Boss, look at me. What kind of hiyo ni structure ya nguruwe. Ati nyumba ya mabati. Nyumba ya mabati mtu anaishi.
Sasa anaishi nyumba ya mabati ama unafikiri tunakudanganya?
Sijaiona hiyo. Mimi
Unaweza fikiria wenye
Lakini
ile pesa sasa Binai.
wanatembea uchi ndio wenda wazimu.
Mato, si anakaa nyumba ya mabati.
man, mzae venye unaongea pia mimi unaisha. Si ulikuwa umependanga huyu madamu?
Hebu wacha nikuulize Mato.
Anaishi kwa mabati, wewe si ulikuwa umempendanga?
Wacha nikuulize. Ndio nakuuliza hivi.
Sasa hiyo unaongea tena aje?
Nakuuliza 200,000, hebu nikuulize. Wewe kama unatumia akili vizuri. 200,000 mtu anaweza kutumia ukimbie uishi nayo kwa mabati?
Wewe sasa wewe kwani ah.
No, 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 just answer me as a layman. Unaweza ishi kwa mabati na
Sasa wewe ulitumia 200 yenye ulituma haikufika. Eh? Haikufika ama?
that is not my problem. Did I release the money?
Na mbona hiyo pesa uulizi kwa Mato ama kwa sababu anakudai? Si umuulize hiyo pesa iko wapi?
Hata Kenya inadaiwa. Nani? Hata Kenya inadaiwa. So mimi kuanza kudaiwa na Mato na huu mama imaanisha ati that is the end of the earth. Okay? Wananidai na niko na pesa. Hata wakisema saa hii huyu amesolve hizi.
Sasa hiyo pesa, unaona hiyo pesa uko nayo ni mzee, ndio tunataka ulipe, lipa hizi vitu ziishe.
Unajua mimi nashangaa
But
Lipa huku ni lipa loan,
mzae.
not
lipa.
Mzae mimi nashangaa na wewe.
under duress. I can't pay under duress.
Hizi mapesa zote uko nazo, kwani rada ni gani tena? Si uso tu madamu na watu kwanza ni watu wako.
Unajua vile
Ulizana na yeye mtoto wa kwanza, wa pili.
unajua so siwezi hustle alafu mtu anakuja ameparara hapa anakuja kuniambia ati you have to, you have to. That one is under me myself nikisikia no.
Eh, mzae uko na msamiati mbaya mbaya saa zingine.
Ile kitu lazima huyu mwanamke lazima niheshimu, apige magoti hapa kwanza. Kama hatapiga magoti hata tuongei naye, piga magoti hapo uombe msamaha.
Utangojea magoti hadi ukufe.
well.
Sasa nani Mato, pigia nani?
Acha tupigie madhe.
Pigia Madhe simu akuje. Mzee itabidi tu turuhusu tulete Madhe hapa tuongee maneno iishe tafadhali.
Mimi nilisema story ya Madhe isikuje hapa.
Mpigie simu Mato, mpigie.
Anakuja.